Tunatoa huduma ya msaada wa kisheria, ni kazi yetu kubwa, na sasa hivi tumeaccommodate kitu cha masuala ya makosa ya jinai ambayo kwa pamoja tunaangalia pia masuala ya ukatili kwa watoto na jinsi gani watu wote wanaohusika katika upatikanaji wa haki wanawasaidia watoto kuweza kupata haki. Kwa mwezi kwenye kitengo chetu cha msaada wa kisheria tunapokea kesi zaidi ya 2500 kila mwezi, ambao huwa tunapata kesi za watoto ambazo za watoto na wanawake ambazo ni karibia kesi 1000 ambazo zinahusu matunzo ya watoto na ambazo zinahusu masuala ya ukatili na mambo mengine. Na maafisa ustawi wengi ambao wako Dar es Salaam hapa tunazileta kesi na tunashirikiana nao sana kuweza kusaidia pale tunapoona kwamba hapa inabidi afisa ustawi aweze kuingilia kati. Lakini tuna kitengo kinachosimamia pia haki za watu wenye ulemavu, na kama mnavyofahamu kuna kamati za mikoa na wilaya za watu wenye ulemavu ambao tuliwahi kushiriki katika kutoa mafunzo kuweza kuangalia ni kwa jinsi gani huduma za watu wenye ulemavu zitaweza kusimamiwa ipasavyo. Tunashirikiana pia katika kufanya utafiti. Kila mwaka huwa tunatoa taarifa ya mwenendo wa haki za binadamu nchini, na kila mwaka ukatili kwa watoto umekuwa ni mkubwa. Na hizi maafisa ustawi wengi huwa wanakutana na mtu wetu wa utafiti kaka Fundikila, ambapo huwa tunapata taarifa nyingi kutoka kwenu na jinsi mwenendo wa masuala ya ukatili kwa watoto unaendelea. Na hisi mnakumbuka, na taarifa yetu iliyopo sasa hivi ni ya mwaka 2022 ambayo imeendelea kuonesha umuhimu wa kuwepo na maafisa ustawi wengi. Tuliweka recommendation kwa serikali umuhimu wa kuongeza maafisa ustawi, kwa sababu tunaamini watakapokuwa wengi kuanzia ngazi za kata itasaidia sana katika kutatua masuala mbalimbali yanayohusiana na watoto. Tunatoa mafunzo mbalimbali. Nakumbuka kwenye mafunzo ya maafisa ustawi mlituambia kuhusu masuala ya ukatili kwamba kuna mapolisi pamoja na waendesha mashtaka wanakwamisha sana kazi zenu. Kwa hiyo tukasema tutarudi kwao pia tuweze kukaa nao na kujua ni wapi mnaweza mkakutana kwa pamoja, na tulifanya hivyo, na muda si mrefu tutafanya convening ambayo itatukutanisha waendesha mashtaka, maafisa ustawi pamoja na polisi ili tujue ni wapi tunakutana katika kuboresha haki za watoto. Kama mlivyoona jana tulizindua mwongozo hapa wa usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Ni kazi ambayo tumeshirikiana na wizara kuweza kuitengeneza kuanzia mwaka 2021, na tunaamini maafisa ustawi, tulipendekeza kwamba maafisa ustawi waingie katika watu wanaosuluhisha migogoro ya ndoa, kwa sababu wengi mlileta hilo swala kama changamoto kwamba mnakuwa mnaonekana kama watu ambao hamtakiwi kusuluhisha migogoro ya ndoa, lakini naamini ni kazi ambazo mnazifanya, japo miongozo mbalimbali inakuwa haitambui kama ni wajibu wenu. Lakini tumekuwa tukifanyia utetezi wa kupata sheria na sera mbalimbali nchini ambazo zitazingatia ulinzi wa makundi mbalimbali na ulinzi wa haki za binadamu na kuhakikisha kama Tanzania inaendana na mikataba mbalimbali ya kikanda na ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Najua kuna kazi ya kutengeneza sheria ya maafisa ustawi ambao wizara wamefanya kazi kubwa sana na TASO, naamini itakuwa ni sheria nzuri. Tulipeleka pia mapendekezo yetu. Kwa hiyo tunafanyia sheria ya ndoa, tunafanyia sheria ya mtoto. Najua tulishakaa na timu wanakumbuka kuipitia sheria ya mtoto, lakini kulikuwa na kanuni mbalimbali ikiwepo kanuni ya uasili pamoja na zingine ambazo najua ni sheria na sera na kanuni ambazo maafisa ustawi tunafanya nazo kazi kwa karibu sana. Na tunajua kwa mfano masuala ya uasili ni changamoto hata jamii kuweza kuelewa umuhimu wake. Kwa hiyo tuliweka pale kuweza kuhakikisha kwamba kazi yenu inakuwa ni rahisi, lakini pia watu wanaotaka kuasili watoto hawapati changamoto. Na katika hiyo pia tumekuwa tukifanya tukitaka kuwa na sheria ya ukatili wa kijinsia. Najua ni sheria ambayo hatuna, japo makosa hayo yote yako kwenye sheria ya kanuni ya adhabu. Tunaona kuna utashi wa kisiasa mzuri wa kuwa na hii sheria ili kuweza kutuepusha na masuala mbalimbali ikiwemo mauaji ya wanawake kutokana na vitendo vya ukatili. Na tunaamini kwa kufanya hivyo tutakuwa mbele zaidi na tutasaidia zaidi katika kupunguza vitendo vya ukatili. Lakini tumekuwa tukishiriki pia katika MTAKUWA. Najua sasa bado hatujapata MTAKUWA mpya, lakini kuna maafisa ustawi tulifanya nao mafunzo ya MTAKUWA kuhakikisha ni jinsi gani wanaweza kuhakikisha kwamba mafunzo yanafika kwa kamati za MTAKUWA za chini zaidi ili kuweza kulinda makundi mbalimbali dhidi ya vitendo vya ukatili.
Kwa ujumla, tunatambua sana mchango mkubwa wa maafisa ustawi katika kuboresha na kuhakikisha ulinzi wa mtoto na ulinzi wa makundi mengine. Najua mmepewa wajibu mkubwa sana kwa watoto, lakini najua mnafanya kazi nyingi sana kwenye jamii yetu katika kuhakikisha kwamba tunapata ile balance. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kitaendelea kushirikiana na maafisa ustawi na TAMISEMI na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na wizara zote na vitengo vyote vinavyohusiana na maafisa ustawi ili kuhakikisha kwamba nani ya afisa ustawi, profession ya afisa ustawi inazidi kutambulika nchini na inazidi kufanya kazi zake kwa kuzingatia maadili na kuzingatia mienendo ya kazi zao ili kuhakikisha jamii zetu zinalindwa na jamii zetu zinaendelea kupata uelewa na elimu mbalimbali kuhusu masuala ya ukatili. Na hivi punde tutakuja kwenye mikoa, tulishaandika barua TAMISEMI wakaturuhusu katika kupitia maafisa ustawi wa mikoa ambao tulifanya nao mafunzo kuweza kujua ni jinsi gani mafunzo haya yameweza kusaidia ili tuweze kuleta fezi ya pili na ya tatu kufikia wengine, lakini kufanya mafunzo ya pili kwa wale ambao walikuwa wamefanyiwa mwanzoni ili kuendelea zaidi kuboresha uelewa na ili muweze kuendelea kufanya kazi zenu kwa ustadi zaidi.